Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Napenda kujulisha ujumbe wa leo ya kwa kuwa tuheshimu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwapende maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwatawalishe maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo ilikuwa tabia ya Ahlul Bait. Ahlul Bait ya kikweli kweli huwa anapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hata Sayyidina Ali bin Abi Talib alipoulizwa watu bora nani baada ya Mtume, akasema ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Wakati mmoja aliulizwa na mwanawe Muhammad ibn Hanafia, babangu, nani alikuwa kheri, mtu bora nani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia Abubakar, thumma, kisha akamwambia kisha ni Umar. Ule Muhammad ibn Hanafia mtoto wa Sayyidina Ali akaogopa asitaje Sayyidina Uthman, akamwambia kisha ni wewe babangu, ndo baada ya Sayyidina Abubakar na Umar, watatu ni wewe Sayyidina Ali, ili kumkimbia Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali akamwambia la, ana rajulun minal muslimin, ma ana illa rajulun minal muslimin, mimi ni mtu tu katika watu, sina ubora wote mimi. Hii ni katika tawadhu ya Sayyidina Ali, ana daraja yake, ana cheo chake, lakini alikuwa akiwatambua maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa ndio ni mshauri mkubwa wa Sayyidina Umar. Alikuwa na ushauri akipitia kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, akichukua maoni kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hafanyi jambo bila kuchukua maoni ya Sayyidina Ali. Ndio akaulizwa Muhammad al-Baqir, akaulizwa, je, vipi Sayyidina Ali utukufu wake, utukufu wa Sayyidina Abubakar na Umar vipi haki ya Sayyidina Abubakar na Umar? Akaambia Sayyidina Abubakar na Umar ni sisi tuwafaa tuwatetee, tuwatetea, tuwatawalisha, tuwaombea msamaha. Akasema ma adraktu ahadan min ahli baiti illa wa huwa yatawallahuma, sikuona ahli baiti yoyote mimi ila ahli baiti yule ilikuwa akimtawalisha Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, ilikuwa akimpenda Sayyidina Abubakar na Umar. Huyu Muhammad al-Baqir ukumbuke, bin Ali Zain al-Abidin ibn al-Imam Hussein ibn Ali bin Abi Talib, ni katika wale maimamu 12, katika wale Ithna Asharia, lakini anasema kwa anatambua yeye kwa kuwa ahli baiti wote walikuwa wakimpenda Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Aliulizwa Imam Ali ibn al-Hussein, vipi daraja ya Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar mbele ya Mtume? Akaambia, akashiria kaburi la Mtume sasa alikuwa Madina, akaambia angalieni hivi sasa wako wapi, manzilatuhuma minhu saa. Mwanzo ni kaburi la Mtume, kisha Sayyidina Abubakar kichwa chake katika bega la Mtume, kisha Sayyidina Umar kichwa chake katika bega la Sayyidina Abubakar. Daraja yao ni hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema ana wa Abubakar wa Umar fil jannati kahat, mimi na Sayyidina Abubakar na Umar kama vidole hivi vitatu, akishiria hizi, hichi cha shahada na cha kati na hii na hichi cha pete. Na Mtume kidole chake cha sababa, hii cha shahada kilikuwa ni kirefu kushinda hichi cha katikati. Maana kwa mwanzo ataingia yeye, kisha ataingia Sayyidina Abubakar, kisha ataingia Sayyidina Umar. Mtume sasa tutaingia peponi namna hii. Na siku alipokufa Sayyidina Umar, Sayyidina Ali alilia sana, akampiga mabega Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akamwambia leo tumeondokewa na Sayyidina Umar. Mimi nilikuwa wakati mwingi nikimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhaltu ana wa Abu Bakar wa Umar, dhahabtu ana wa Abu Bakar wa Umar, intalaqtu ana wa Abu Bakar wa Umar. Nikimsikia saa zote Mtume, mimi nilikuwa na Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar, mimi niliingia Sayyidina Abu Bakar na Umar, mimi nilikuwa hivi, basi na arju an yuhshara ma'ahum, mimi natarajia Sayyidina Umar na yeye siku ya kiyama pia atafufuliwa pamoja na Mtume pamoja na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Hii ndio ilikuwa ni akida ya Ahlul Bait. Al-Imam Jaafar Sadiq pamoja na babake Muhammad al-Baqir walipoulizwa vipi kumtawalisha Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, akasema watawalishe na ujiepushe na maadui wa Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Kisha akasema kwa nini mimi nisimpende Sayyidina Abu Bakar? Mimi nampenda Sayyidina Abu Bakar kwa sababu waladani Abu Bakar maratain, mimi Sayyidina Abu Bakar amenizaa mara mbili. Kwa upande wa Sayyidina Abu Bakar amezalikana mara mbili, amezalikana kwa upande wa Abdurrahman ibn Abu Bakar na amezalikana kwa upande wa Muhammad bin Abi Bakar. Watoto wawili hawa wa Sayyidina Abu Bakar ndio ambao kwamba wamemzaa Sayyidina Jaafar Sadiq. Kwa kizazi chake yeye ni babu yake mara mbili. Alikuwa akijifakhiri Sayyidina Imam Jaafar Sadiq kwa Sayyidina Abu Bakar kwa kuwa ni babu yake. Kisha akasema yasubu rajulu jadda, je, mtu atamtukana babu yake? Siwezi mimi kumtukana Sayyidina Abu Bakar, sababu Sayyidina Abu Bakar ni babu yangu. Kisha akasema wala nalatni shafa'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sitopata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa mimi nitamtukana Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar yaum alqiyama. Mimi sitopata shafaa Mtume, sitopata shafaa. Kwa kupata shafaa ya Mtume ni kumpenda Sayyidina Abubakar, ni kumpenda Sayyidina Umar, na hii ndio walivyokuwa Ahlul Baiti wote walikuwa wanawapenda maswahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ikiwa tuwapenda maswahaba basi tupende maswahaba, na isieleweke kwa kuwa ukimpenda swahaba basi wewe huwapendi Ahlul Bait, na ukipenda Ahlul Bait hupendi maswahaba. Hii ni itakuwa ni picha iliyokuwa sio. Maswahaba walikuwa wakipenda Ahlul Bait kama tulivyoeleza, na Ahlul Bait walikuwa wakipenda maswahaba. Maswahaba walikuwa wakiheshimu Ahlul Bait kwa sababu ya Mtume, na wale Ahlul Bait walikuwa wakiheshimu maswahaba kwa sababu walikuwa wako nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Sayyidina Ali katika aya ilipokuja wanazana ma fi sudurihim min ghilin ikhwanan, akasema hiyo aya inshallah siku ya kiyama ana wa Uthman wa Talha wa Zubair, mimi na Sayyidina Uthman na Talha na Zubair ndio wenye kushikiwa na aya kama hii. Siku ya kiyama tutakuwa hatuna kitu sisi, hatuna chuki yoyote kwa kujisifu. Na Sayyidina Ali ndio alipokea utukufu wa Talha na Zubair. Akisema Talha wa Zubair, akasema msikia Mtume kwa mashikio yangu mawili haya akisema Talha wa Zubair jaraya fil jannati, Talha na Zubairi ni majirani zangu wawili wa peponi, atakuwa na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona, angalia fadhila za maswahaba zapokewa na Ahlul Bait, fadhila za Ahlul Bait zapokewa na maswahaba. Walikuwa watu wakipendana kiasi gani? Ukiona hadithi imeeleza utukufu wa maswahaba utapata waliopokea ni Ahlul Bait wapokezi, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Jafar Sadiq, kina Muhammad Bakir, kina Imam Ali Zainul Abidin na wengineo. Ukipata utukufu uliopokewa wa Ahlul Bait basi utapata maswahaba kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar ndio walikuwa wakitukua na wakipokea utukufu wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna vita wala hakuna ugomvi baina maswahaba na kizazi cha Mtume. Walikuwa wakipendana na walikuwa wakishikana na kila mtu akimpa heshima mwenzake. Na sisi tufuate nyendo za Ahlul Bait kuwapenda maswahaba, tufuate nyendo za maswahaba kuwapenda Ahlul Bait. Na ndio hata Sayyidina Ali alipoambiwa Aisha wamuonaje, akaambia Aisha ni khalilatu Rasulillah. Sayyidina Aisha ni bui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha ni bui wa Mtume. Mtume kwa kimpenda Sayyidina Aisha kwa sababu Mtume alikufa katika maguu ya Sayyidina Aisha, alikufa nyumbani kwa Sayyidina Aisha, alikufa katika nyumba ya Sayyidina Aisha. Basi Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi kuwapenda maswahaba wa Mtume na kuwa na itikadi ya maswahaba wa Mtume, itikadi iliyokuwa nzuri na kuadhania mazuri kama Ahlul Bait Rasulillahi walivyokuwa wakiwapenda maswahaba. Na hii ndio akida yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, ni kupenda ashaba Rasulillahi na kupenda Ahlul Bait Rasulillah na kupenda azwaji Rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum.